Kirathani village in Ithanga Ward, Gatanga, Murang'a County have questioned the government's move to develop a new long-term development vision, saying their immediate challenges should be addressed before embarking on another development blueprint. Speaking during a public meeting in the area, residents said they yet to see full implementation of previous government promises, citing poor roads, unreliable access to water and electricity, limited employment opportunities and challenges in the education sector.
2030 imebakisha miaka mingapi? Mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu. Sasa amekuja mwingine anasema Vision 2060. Mambo mazuri. Yameandikwa vizuri kwenye vitabu, ni mazuri. Lakini mimi na wewe wakazi wa Gatanga, upande wa chini wa Gatanga, hatujui manufaa ya 2015, hatujui manufaa ya Vision 2030, wala hatujui manufaa ya 2060 kama atatukuta hai. Sisi tunasema vision or no vision, tupewe maendeleo yetu, ni haki yetu. Kuna kitu ambacho kinaitwa Equalization Fund. Equalization Fund ni pesa ambazo serikali huongeza pale kwenye CDF, kwamba wengine wanapewa 140 million, between 140 na 170. Mahali kugumu ama kukavu kama huku kwetu na hata Northeastern wanaongezewa kitu kidogo ili angaa wajiinue kidogo. Sisi Gatanga inapewa Equalization Fund kwa sababu yetu huku kwetu kukavu, huku kuna ukame kabisa. Lakini wanafanya nini? Maendeleo yanafanywa wapi? Juu, ama pesa zinaingia mifukoni ya watu. Sisi vision or no vision, tunataka maendeleo, ni haki yetu, tunalipa ushuru, na kama si sasa ni sasa hivi. Tunahitaji maendeleo. Na kama wala imefika wakati tukaamua hatutasubiri kuletewa maendeleo na watu. Tutajituma wenyewe, tumchague mmoja wetu, tujitafutie maendeleo, kwa sababu sisi watu ambao huzungumza Kiswahili kizuri tunasema.
And the Kenya